Alikuwa amelewa lakini alikuwa hajalewa sana. Lakini alikuwa amelewa, lakini alikuwa hajalewa sana.
Moja ya ajali ambayo imewashangaza watu ni ya kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Denisi maarufu kwa jina la Adebayo ambaye alifariki dunia mara baada ya mwili wake kukutwa ndani ya daraja pamoja na pikipiki yake aliyokuwa akiendesha, huku chanzo halisi cha kifo chake kikiwa bado hakijajulikana. Ayo TV imezungumza na rafiki yake ambaye pia alifika eneo la tukio na kueleza kwamba walimtafuta ndugu yake kwa zaidi ya saa moja bila kumpata, lakini baadaye walikuja kukuta mwili wake pamoja na pikipiki yake ndani ya daraja hilo, jambo ambalo wanadai kwamba mpaka hivi sasa linaleta mshangao kutokana na mazingira ya kifo chake.
Yaani mpaka imetokea mjomba wangu ni masuala ya ajali ya mjomba wangu. Tulikuwa kwenye msiba hapo Siara hapo. Sasa mjomba wangu ametuaga kwamba anamfuata dada yake yenyewe, anaenda kumfuata anampeleka hospitali.
Saa ngapi ilikuwa?
Ilikuwa ni mida ya saa 12 kasoro.
Jioni.
Ambao alikuwa anampeleka dada yake wapi? Kanisani hapa Suya hapa hivi, hapa Suya hapa hivi, shule ya msingi kwa hapa pembeni. Sasa katika harakati ya kumfuata sister yake, alipotoka pale msibani kwamba alikuwa anakaa kwamba anaenda wapi? Sheli. Sasa kwenye kwenda Sheli, akwenda Sheli alimfuata kwanza sister yake. Sasa alipomfuata sister yake alivyompeleka Sheli, ndo akawa anatoka kwanza pale kanisani anaenda wapi? Anaenda Sheli sasa. Sasa kwenda Sheli mjomba wangu kitu kilichotokea ndo kama hicho tulichokikuta. Sasa hatujajua kwamba ni kwamba amepata ajali au kwamba ni amepachikiwa, kwamba amekutana na kwamba na watu kama ni kama wamempiga wamemweka pale. Maana ile ajali kweli kwa staili ambayo tumeangalia tukatafiti, huwezi ona kama mtu yani kama ni ajali kweli asingeweza ingia pale mjomba wangu. Sasa pale kwenye swala la kuingia pale, kwani pikipiki yani imetangulia kabla yake yani. Yani yeye ametangulia afu pikipiki ikafuata nyuma. Lakini kwa ukiangalia vizuri kweli pikipiki pale kuingia ni ngumu pale. Alikuwa speed kweli. Kwenye swala la kuelewa alikuwa hajalewa. Kwenye mida kama hii hapa hivi, kwa hapa hivi alikuwa amelewa kwa sababu kuna jomba ambao ni jirani yetu hapa ambao tulikuwa tunapaki naye alikuwa amefariki. Kwa hiyo alikuwa amelewa lakini alikuwa hajalewa sana. Lakini alikuwa amelewa lakini alikuwa hajalewa sana. Kwa hiyo mpaka ile mida ya saa 12 saa 11 huwezi niambia kwamba pombe bado itakuwa iko kichwani. Kwa hiyo alikuwa ni hajalewa sana lakini amelewa, lakini hajalewa sana. Kwenye swala la kukimbiza pikipiki kweli anakimbiaga, lakini kwa ile ajali iliyotokea pale kweli kwenye ile kalvati pale mpaka pikipiki imeingia pale, ase mjomba wangu kweli sisi hatujaelewa kwamba imekuwaje mpaka pikipiki ikaingia pale ndani ya ile kalvati pale. Sisi yani kama sisi kweli kwa kweli sisi hatukumtafuta, lakini tulikuwa tumekaa kama kuanzia, maana ajali imetokea saa 12 kasoro. Saa 12 kasoro. Kwa hiyo ni si kwenye kumtafuta, sisi tulipata taarifa kwamba maana plate number yake ndio inajulikana EZB, plate number njano, kwamba amesambaa yuko chini ya culvert. Kwa hiyo sisi tumepewa taarifa na machali ambao wanatujua ni wa mtaa mwingine, ambao si wanamjua Adebayo ni wa mtaa wa Suye. Kwa hiyo kuna chali ambao anaitwa Johnny ambaye alinipigia mimi hapa akaniambia asiye chali yenu wa EZB amesambaa, nikamwambia amefanyaje, akaniambia amekufa. Amekufa? Mko hospitali gani? Akaniambia bwana sisi tumemwacha pale anachomolewa na mnyororo. Tukaenda pale hivi mjomba wangu tukamkuta anachomolewa na mnyororo. Yaani ameshikwa na mnyororo, anavutwa, anatoka nyama mjomba wangu. Yaani ina maana kwamba amekaa kama lisaa lizima, yani hajapata msaada wote wala hamna mtu yote aliyejua kwamba yuko pale. Kwa hiyo yani watu walivyomkuta pale hivi, yani alikuwa ameshapoa yani. Yaani kama mtu amekata roho, ameshaka kama lisaa lizima, maana hata ukimshika hivi ni wa baridi sana, yani ukimshika hivi yani anavutika nyama yani. Mimi ushauri wangu mjomba wangu kiukweli. Kiukweli kama kunilamba kweli tulambe, lakini asi watu waangalie, asi mjomba wangu mambo ya road, maana kweli road hatuelewi. Alafu pale maeneo ya Afro ile hatuelewi, maana hatuelewi kitu yote. Maana pale Afro ile tunapoteza maniga zetu wengi kweli. Hata ni media nyingi ambazo mnazozifanya kweli, maniga ambao wamesambaa pale Afro ile mjomba wangu. Kwa hiyo pale Afro ile si hatuelewi shida ni nini. Kwa hiyo ile ajali ya baya ambayo tukiangalia kweli mjomba wangu pale hivi, kiukweli yani hata kama kweli gari limekuletea yani ubavu, huwezi jua kwamba yaani huwezi enda kwenye ile kalvati kule.
Huwezi ukazama kwenye tundu la culvert, sawa eh? Afu na bike ikaja pale pale.
Ukizama kwenye tundu la culvert lazima hapo kama uligonga ile culvert ungeruka wewe, yani pikipiki ingekutupa juu.
Ende juu. Afu kwa nini uende chini na bike iende chini?
Sawa. Eti culvert chini yake pikipiki imezama, imeacha plate number. Ni video ambayo sijapewa. Sawa brother. Pikipiki imezama kwenye nini? Kwenye culvert. Afu end of the day iko hivi, huyo chali anakuta tena ndani ya culvert. Imekuwaje? Yaani imekuwaje brother?
Yaani kwamba ametangulia ni bike. Yaani alikuwa nyuma ya bike, alikuwa mbele ya bike. Kwa hiyo ina maana kwamba yani style iliyotokea pale yani mpaka ile culvert yani yeye ametangulia, afu pikipiki ndio ikamfuata. Kwa hiyo anaona mpaka yani yuko kwenye bike lakini bado yani ndio yuko mbele, yani ndio yuko mbele kuliko bike, yani si umeshaelewa?
Bike yani imemfuata.
Kuna chali naye aliuawa ambayo huyo chali yani yeye hahusiki hapa kwenye hili swala. Yani yeye ndo alitufanya sisi tukakimbiaga hapa Arusha yani.
Sasa hapo naomba niongee point.
Yani kana kwamba yani alikuwa yani yeye ni mwizi huyo chali, yani kiufupi alikuwa ni mwizi. Lakini sasa katika harakati moja mbili tatu wenyewe kwenye kuanja si akajulikana kwamba ni fulani, kwenye harakati kupigwa moja mbili tatu aliachiwa pale, lakini kweli hakuuawa pale kwenye eneo la tukio pale ambapo tulikuwepo.
Hapo hivi naomba brother niongee point. Baada ya kufariki dunia watu wanaongelea, yani watu wanarudi nyuma. Ile tukio iliyotokeaga kipindi fulani ndio hichi kinaendelea.
Wanakumbusha matukio ya nyuma.
Mimi sikwambii uongo brother.
Hayo ni mambo ya imani potofu ambayo haitakiwi.
Mimi nakupa yani cheke.
Hizo ni imani potofu.
Huyu Charles ametokea na kitu fulani. Sawa eh? Ah, tunarudi nyuma eh. Huyu Charlie. Haya, anakuambia alikuwepo au kuwepo, sawa eh? Ila iko hivi, yule mtu aliofariki, si ndio? Kwa kipindi fulani, tunarudi hapa hivi nyuma. Wewe umefariki kipindi fulani, sawa eh? Alafu sasa hivi uweze ukaniambiaje damu inafuata mkondo. Kama unabisha brother, toka na bike hapa hivi sasa hivi, sawa eh?
Haiwezekani.
Nataka jichape ukutani, ufariki. Uone kama yani swala lile lile ndo linapatiwa pointi kwamba wale watu
Ndio litakaloendelea. Kwamba damu inaendelea kufuata mkondo, lakini hiyo kitu hamna. Yaani hiyo kitu hatuko nayo sisi.
amnaga hiyo kitu. Yaani kama ni damu
Yaani kama ni accident imetokea, huyo chali
Lakini ulimpiga kidogo huyo jamaa.
hajawahi kupigwa.
brother mjomba kweli alipigwa kweli, lakini alipigwa na fimbo kama fimbo kama anavyopigwa watu shuleni.
Huyo alifariki kipindi kile. Na wewe ulimpiga kidogo.
Lakini alipigwa kweli kidogo.
Na wewe ulimpiga kidogo.
Kwenye kuachiwa, ndio kwenye kuachiwa aliachiwa na akakimbia vizuri fresh.